Biggest market in the world. Hii ni mojawapo ya market ambayo ina mzunguko mkubwa zaidi duniani. Na tukiongelea forex ni kifupisho cha maneno foreign exchange, mabadilishano ya pesa.
Okay, foreign exchange.
Yes. Kwa hiyo forex tunaoifanya sisi huku online ni tofauti kidogo na forex ambayo inafanyika physical.
Okay.
Physical naongelea bureau. Tukija kwenye forex ya online, au tofauti wake ni kwamba kama let's say a year ago au 2 years ungeenda labda bureau na dola 100 zako labda let's say 250,000, then ukaenda ukanunua dola, ungekuja kuuza leo, actually dola ilikuwa 2300, sasa hivi unakuta labda dola ni 2700. Kwa hiyo kuna margin inakuwepo pale, kuna asilimia faida zinakuwepo pale. Kwa hiyo difference ya physical na huko online, online tuna kitu tunakiita leverage, kwamba unakuta mtu na dola 100 yako hiyo hiyo, lakini una uwezo wa kupata more purchasing power. Na tofauti ya physical ni kwamba mtu utasubiri mwaka au miezi 10 ili uone that bigger difference, lakini huku kwenye forex online tuna deal na small fluctuations sokoni kutokana sana na uwepo wa leverage. Yes, kwamba naweza kuwa na dola 100, 200, lakini nikapata purchasing power ya mtu mwenye dola 50,000, na hapo sasa ndio risk ya forex inapokuja. Kama unasikia tunasema forex ni riski, hapo sasa ndio risk inapotokea.
Ambayo risk iko kwenye nini hapo?
Risk ipo kwamba endapo utanunua product yoyote ikiwa bei chini, uje uze bei juu, utapata faida, ambako ndo watu wengi wanaangalia faida. Lakini the same endapo utanunua product ikiwa bei juu uje uze bei chini, utapata hasara. Kwa sababu kutokana na uwepo wa leverage, hasara inakuwa ni inaweza kuwa kubwa sana, the same na upande wa faida. Kwa hiyo sasa, ili mtu uweze kujiengage na kuweza kupata faida, vipo vitu vingi sana takiwa vifanyie consideration, ikiwemo kuweza kujua kupredict hizi thamani za sarafu tofauti tofauti na uelekeo wake sokoni, lakini pia unatakiwa uwe good risk manager, kwamba unaweza ukawa na amount kubwa sana ya pesa lakini you can lose it even within a minute kutokana na kutokuwa risk manager mzuri. Yes, kwa hiyo pia kuna vitu vingine vingi vingi, lakini this is just a highlight.
Ziko technical. Sasa mtu anawezaje kutengeneza pesa kupitia hii forex?
Mtu kutengeneza pesa ni kwamba wapo brokers, hizi ni taasisi au tunaita firm ambazo tutaweza kwenda kudeposit pesa yako huko, then watakupa access na financial markets, access na masoko ya kipesa. Kwa hiyo unaweza ukanunua sarafu moja against sarafu nyingine, na kutokana na ile difference ya prices over time unaweza ukamake faida, lakini pia unaweza ukamake hasara. Yes. Na the more
Unawezaje sasa overcome hiyo challenge ya hiyo riski na upate faida? Hapo ndipo ambapo sasa nikaona Amri unaingia na kuweza kutoa elimu na kuelekeza, sababu unajua hivi vitu watu wanaviona tu. Mfano hata mimi of course nimekuwa nikiona forex nini nini, lakini sometimes hiyo cryptocurrency nini, hizi bitcoin nini unaona, lakini mpaka kupata hiyo knowledge yake na kuelewa na namna gani unaweza ukatengeneza fedha uka overcome challenge ya riski, hiyo ndo kitu ambayo ina miss. So nikijaribu kupita nyie kwenye page zenu, naona sometimes mnakuwa mna share kama tips na elimu na nini. So leo kwenye the podcast, I mean the Lil Ommy podcast hapa, unawezaje kusaidia elimu katika upande huo kwamba fedha iko wapi, pesa inapatikana wapi, na unaweza vipi ku overcome risk?
Elimu ya forex ni elimu pana sana. Yaani ni elimu ambayo Yes, mtu hawezi ukaelezea hapa labda nusu saa au masaa 2 mtu akaweza akapata kitu, lakini zile basics kabisa ni kwamba kila biashara inakuwa ina fundamentals ambazo au niseme misingi ambayo inabidi upite kwenye hiyo misingi uweze kufanikiwa kwenye hiyo biashara.
Basics zile. Very true.
Yes, tukija kwenye biashara za physical, misingi unakuta watu wanaijua. Lakini tukija kwenye biashara za online, ndio watu sasa wanachukulia kwamba ni something ambacho naweza nikaingia 2 month, 3 month nikapata pesa nyingi.
Online.
Kwa hiyo tukija kwenye misingi, cha kwanza kabisa mtu anatakiwa atengeneze foundation. Foundation tunasema msingi, uelewa wa financial market, sio tu forex, uelewe financial market kiujumla na haya masoko yote yanaoperate vipi.
Ambapo hapo unahitaji skills kama zipi? Skills gani zinahitajika?
Ah, ndo naenda hapo. Yes, kwa uelewa wa financial market kwamba uweze kujua forex ina operate vipi, faida zinapatikana vipi, terminology gani zinatumika kwenye forex, Terminology gani zinatumika kwenye financial markets, na kuna watu ambao wanakuwa interested kutokea kwenye financial market na sio kwenye forex.
Sawa.
Kwa mtu unaweza ukapitia na haya masoko mengine labda ya commodity, ya hisa na vitu vingine, ili sasa uweze kuchagua kwamba soko gani wewe unataka kuspecialize. Kwa hiyo hiyo ni basic knowledge tunaita. Ukitoka sasa kwenye basic knowledge, hapo unatakiwa utengeneze uelewa wa kitu tunaita technical analysis. Huu ni uelewa wa kuweza, watu wengi wanaonaga hizi candles, charts, yes, uweze kuzielewa na uweze kuzichambua kiasi kwamba uweze kujua sasa kwamba direction ya currency gani itakuwa inaelekea wapi katika kipindi gani, ili sasa ujue utaweza kununua au kuuza kwa wakati gani.
Na unauza na kununua online?
Yes, unauza na kununua online kupitia platform tofauti tofauti.
Na Unakuwa una access nayo kwenye simu mwenyewe, unakuwa unaweza ukafuatilia ukaona.
Yeah, yes, inaweza kuwa kwenye simu, kwenye kompyuta. Yes, na unaweza uka trade leo asubuhi, unaweza ukatoa hela even muda huo huo. Yes. Lakini ukisha develop, yes, ukisha develop technical analysis skills, hapo pia kuna kitu cha msingi sana ndo mtu anatakiwa akakidevelop ambacho ni risk management skills, kwa sababu kama tunavyosema ni biashara ya riski.
Real time.
Kwa hiyo lazima ujue namna gani ya kuweza kumanage risk yako, uweze kujua utachukua trade za aina gani sokoni, na ukipata hasara itakuwa ni hasara kiasi gani, na ukipata faida itakuwa ni faida kiasi gani, ili sasa uweze kubalance zile hasara na faida ya, kwa sababu it is not like kwamba ukiwa master ndio utakuwa upate hasara yoyote.
Faida kiasi gani? Yeah, very true. Very true.
Hata ukiwa master kiasi gani utakuwa una take losses, utakuwa una take wins. Kwa hiyo sasa kazi yetu kama traders ni kuweza kuangalia tuna riski kiasi gani na tukiwin tuna win kiasi gani, ili over time uweze kuwa profitable.
Hii anaifanya mtu mwenyewe kuweza kutengeneza pesa online au ni lazima mshirikiane? Like, yani mtu anaweza akafanya mwenyewe au ni lazima mshirikiane? Kuna namna ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja na nini, au mtu anaweza akawekeza akawa kama mwekezaji alafu yeye akawa anaangalia tu vitu vinavyo flow?
Mtu unaweza ukafanya mwenyewe, lakini pia unaweza ukafanya na kikundi kama sisi tunavyofanya. Kwa hiyo kwenye kufanya mwenyewe inakuwa ni nzuri, lakini teamwork pia inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo inategemea na matakwa ya mtu binafsi na character yake.
Kwenye teamwork inafanya vipi kazi? Yani kuna terms zipi, mnakubaliana vipi kwenye kikundi yani?
Kwenye teamwork
Utaratibu unakuwaje?
Okay. Kwa mfano kama mimi na run Intelligence FX. Niko mimi na Mike na watu wengine wengine. Kwa hiyo tunachokifanya, yes.
Naonaga ile timu yenu ile Wanyamwezi mnakimbiza sana. Hawazee mko fiti, mmejipanga.
Shukran sana.
Hatari sana.
Tunachokifanya ni kwamba tunakuwa tuna account zetu na tunakuwa tuna trade wenyewe. Of course tunafanya biashara professionally na katika level ambayo tunakuwa na contracts na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tunajua tukitengeneza asilimia X, kila mtu kulingana na position yake atapata asilimia fulani ya hiyo faida. Lakini tukija kwenye upande wa mtu kuchukua pesa, labda awekeze tu alafu akae asubirie faida.
Faida, profit.
Anasema kwa asilimia kama 99 kitu kama hicho hamna kwenye financial markets. Na zipo of course institutions ambazo zinatoa, hata Tanzania tunaona baadhi ya institutions zinatoa, lakini sio asilimia kubwa kama watu wengi wanavyofikiria. Tukija kwenye upande wa trading, most of time ukisikia mtu anasema nipe hela nikutradie, utakuwa una observe tu unaona. Unatakiwa uwe makini sana kwa sababu mtu akishakuwa ni trader akawa profitable, akawa na confidence kwamba I can make it sokoni, ni ngumu sana kudemand pesa ya mtu mwingine, kwa sababu it is like mtu anakuwa akishakuwa skilled anakuwa na uwezo mkubwa wa kupata a certain amount of money ambao anajua as time goes inakuwa exponential, kwamba mtu akishakuwa skilled na experienced anahakika kwamba kama mwezi huu nitapata labda natolea kama mfano labda 200,000, anajua 10 months from now naweza nikawa nimetriple napata labda laki kadhaa.
Very true.
Sababu the thing ni nakuta mtu anatengeneza asilimia, labda sisi tunatengeneza labda asilimia 5, 7, 10 consistently. Kwa hiyo tuna focus kwenye kuongeza mtaji. Kwa hiyo mtaji una grow, inaweza ikawa ni asilimia 10 the same, lakini inakuwa sasa asilimia 10 ya mtaji wa mwaka juzi. Yes.
Okay, sasa for how long you've been doing this? Kwa muda gani umekuwa unafanya hii issue za mambo za forex na nini? Na kwa upande wako imekufaidisha kitu gani since then?
Kwa upande wangu nimeanza kufanya 2019 February. Ndio mara saa ya kwanza niliokaa chini nikaamua, okay, let me do this business. Na kunifaidisha, imenifaidisha katika namna nyingi. Of course si tumetoka kwenye maisha ambayo maisha kama Watanzania wengi. Yes, maisha ya Watanzania wengi ni wengi kwamba kama nilivyosema hapo, unakuta mzazi anashindwa labda kukulipia X amount of money ukasome chuo.
Kwa hiyo
Kama unajua wazazi wetu, shule ni kipaumbele chao kikubwa sana.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo ukiona mpaka ifika kwenye hiyo stage, hatujafika mbali sana kutokana na tunapoenda, lakini tunaweza kusema tumefika sehemu fulani ambayo
Umetengeneza kama mkwanja kiasi gani hivi mwanangu? Amri, kama unanikwepa hapo.
Siwezi kutaja exactly kwamba nimetengeneza kiasi gani.
Unajua YouTubers, kuna post moja nadhani uliiona. Kuna moja kati ya YouTuber mkubwa tu alienda akasema kwamba YouTube ilimbadilishia maisha yake. Of course kuna baadhi ya watu ambao kwenye mitandao imewabadilishia maisha. Personally mimi ninafahamu faida ambayo nimeipata kwenye social media, kufanya kazi na makampuni, kwenda nchi mbalimbali, unanielewa, kufanya kazi ambazo na mashirika ambayo pengine ingekuwa ni ngumu kuweza kufanya nayo, lakini yanakuamini kutokana na kazi and then again unalipwa. So hizo ni moja kati ya faida ambazo nimezipata na ni mkwanja fulani mzuri, au sio bana? So kwa mimi ni shuhuda mojawapo wa kufanya kazi kama influencer, kama podcaster, kama YouTuber. Ndio maana nikakuuliza hiyo kwenye upande wa forex. Unaweza ukadeclare kwamba yani maisha yako 100% yana depend kitu hicho tu?
Of course currently nina move kutoka kwenye kuwa forex trader na kuwa mfanyabiashara, kuwa investor sasa in general, sio kwenye forex tu. Kwa kuwa tunatoka kwenye kutrade forex peke yake, tunakuja kuinvest na kwenye vitu vingine. Kwa hiyo sio kwamba 100% nategemea forex tu. Lakini pia kwenye swali lako sasa, ili nisikwepe, ni kwamba siwezi kutaja exactly this amount of money nimetengeneza, lakini naweza kusema nimetengeneza pesa nyingi, sababu naweza nikakupa tu mfano mrahisi, afu unaweza ukapata imagination kwamba sisi tumefungua trading floor yetu ya kwanza 2021 Sky City Mall, ambapo ukiweka tu expenses zinafika milioni 70. Hapo nikiwa na miaka 23. Kwa hiyo ni 3 years, ni 3 years before, yani 3 years ago. Kwa hiyo ni muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukaimagine na hiyo pesa asilimia 80 Sky City Mall, opposite na Mlimani.
Kwenye jengo,
Asilimia 80 ya pesa tumetoa kwenye biashara hii hii. Lakini tuna avoid pia kusema nimetengeneza x amount of money kutokana na kwamba tuta attract watu ambao sio sahihi kwenye biashara. Sababu mtu haoni what it takes mpaka wewe kufikia kutengeneza hiyo amount.
Kufika hapo.
Then anaona kwamba mtu fulani amesema nimetengeneza this amount, mtu fulani anasema nimetengeneza this, anahisi ni pesa ya haraka, lakini kumbe hajui nights ngapi watu wamekesha kupata maarifa, hajui ni amount kiasi gani mtu uliwekeza kununua courses kupata maarifa, hajui ni account ngapi umeshapoteza na ni pesa kiasi gani umeshapoteza mpaka kupata hapo ulipofika. Kwa hiyo unakuta una attract watu wengi, na hata watu wengi kwenye hii industry wameingia wakiwa na hiyo notion kwamba forex ni biashara fulani hivi, naweza miezi 6 nikapata milioni ngapi mwaka.
Ukatoboa. Ukatoboa.
Yes, lakini
Inahitaji muda gani uweze kuona faida? Kwa haraka haraka mfano.
Hamna.
Of course hamna formula, lakini at least yani mtu aweze kupata hiyo struggle.
Of course, yes. Huwa tunawashauri wengi kwamba kuielewa tu forex na kusoma ujipe miezi 3 mpaka 6, ambapo hiyo ni ya kusoma na kupractice. Kwa sasa kupata faida inatofautiana kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine, depending na some factors ikiwemo how serious mtu yupo, level ya focus. Kwa mfano sisi tunafundisha watu, kwa hiyo tuna experience. Kuna mtu anakuja 6 months unamwona ameshaanza kupata profit fulani hivi, lakini kuna mwingine anaweza akaja one year ndo akaanza kuziona hizo profits. Kwa hiyo nategemea na vitu vingi.
Au sio?
Yes.
Unyama sana. Wengi huwa wanahisi forex ni kama utapeli, yani ni ujanja, na hiyo pia ni notion nyingine ambayo ipo. Hili liko vipi? Ni kweli kuna utapeli ambao unafanyika kupitia forex?
Ni kweli kabisa upo utapeli unaofanyika kupitia forex. Lakini hii sio kwenye forex tu, yaani hii ni kwenye biashara zote. Tukija kwenye biashara ya kilimo, utasikia kampuni gani iliambia watu wa invest, wanapiga hela. Ukija kwenye kila biashara utapeli upo, lakini kwenye forex unakuwa juu kwa sababu Tayari watu wanakuwa na ile notion kwamba forex ni pesa ya haraka. Kwa sasa ukishaona mtu anakuwa na notion kwamba forex ni pesa ya haraka, akiambiwa let x amount of money utakupa return y, automatically anakuwa hafikiri mara mbili, anaenda kuweka kwa hizo expectation.
Shawishika. Anashawishika.
Yes. Kwa sasa it is not a real expectation. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanaishia kupoteza pesa, na kupoteza pesa kuna njia mbili. Unaweza ukakuta mtu uliompa akaamua kuziweka mfukoni, mkazungushana kama unavyojua nature ya pesa. Lakini njia ya pili unakuta mtu sio competent enough kupata matokeo sokoni. Kwa hivyo sasa ataenda kupoteza pesa yako, na probably mpaka alikubali kuipokea, that means hana hiyo capital. Yani hauwezi mtu ukawa na capital yako labda milioni 50, yes, afu mtu aje kupe milioni 2.
Au miundombinu sahihi, eh. I get it. I get it.
Yes, kwa hiyo
Unyama. Kingine ni kwamba kama kuna pesa, kama ambavyo tunaamini hapa na tunasikia kwenye forex kuna pesa, kwa nini sasa sometimes mnatoa elimu na elimu yenyewe mnatoa bure? Yani unajua hii ni pesa, alafu mimi nakuja kutoa madini ya watu watengeneze pesa, alafu pia natoa bure. Yani kwa nini? Like lengo hasa ni nini?
okay. Naomba nikuelezee hapo kidogo kwa upana. Ndani ya forex industry kuna biashara nyingi. Yes, kuna biashara watu wanafanya biashara ya brokerage, sababu ili utrade lazima udeposit pesa kwa brokers. Lakini pia kuna biashara nyingine watu wanafanya kufundisha. Kuna biashara nyingine watu wanafanya IBs, introducing brokers, kwamba hawa broker wanataka kutangazwa. Kwa hiyo sasa wanataka walipe watu au walipe traders ili waweze kutangaza. Sasa ukikuta broker anataka apate clients wengi, broker tunaita dalali, anataka apate clients wengi ambao watatrade kupitia yeye, inabidi ajiinvest kwenye kufikia watu wengi.
Dalali ndio.
Namna ambayo utaattract watu wengi tena especially kwenye nchi zetu kama Bongo, lazima uprovide values fulani for free. Lakini pia hata wengine wanaulizaga kwamba kama forex ina hela, kwa nini watu wanalipisha kufundisha? Sasa unaweza ukakuta ni the same even kwenye industry nyingine kwamba ukienda leo kwa carpenter pale, kwa sababu nataka nijifunze kuchonga labda stuli, kuchonga vitu, haiwezi kufanyia free. Leo ukienda labda kwa producer wa mziki, nataka nijifunze kuproduce, haiwezi kufanyia free, atakuchaji. Lakini watu wana question sana ikija kwenye upande wa forex kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba kutokana na ile mentality wameshaonyesha kwamba forex ina pesa nyingi sana, sio kama industry nyingine.
That notion, yeah.
Yes, lakini kitu cha pili ni lile swala la kwamba unakuta namna watu walivyokuwa introduced kwenye forex ilikuwa sio namna sahihi. Kwa sasa kila mtu anakuwa na hiyo mentality ya kwamba itakuwa sio kitu real, itakuwa ya kwa unakuta inakuwa kwenye mfumo huo. Lakini pia upande mwingine wapo watu wengi ambao wana provide knowledge lakini sio knowledge sahihi.
That's what the problem is, yeah.
Na pia kutokana kwamba watu washaona kwenye forex kuna pesa nyingi, kwa unaweza kukuta mtu amejifunza miezi miwili mitatu, hata yeye mwenyewe hajawa competent, lakini anajua ni rahisi kupata watu wa kufundisha, sababu watu wana ile expectation kwamba kuna pesa nyingi. Kwa hiyo sasa unakuta kuna walimu wengi sana wa forex.
Kwa watu wanatengeneza hiyo kama njia tena nyingine ya.
Unakuta kuna walimu wengi wa forex ambao sio sahihi,
Kwa lazima information itoke sahihi.
Yes.
Oh yeah. Unyama sana. Ulishawahi kukutana na kesi zozote zile za utapeli au watu kuzinguana nao na nini kwenye hii miaka ambayo umekuwepo kwenye hii hapa industry?
Personally sijawahi, naonaga tu kwa watu wengine mtandaoni wapi, ya naonaga tu huko. Yes, lakini pia kitu kingine kwenye upande wa utapeli, wapo watu wengi sana pia wanatumia mgongo wa forex kutapeli watu wengine. Wapo watu wengine wanatapeli kwa kutumia hii forex, na watu wengine wanatumia mgongo wa forex. Kwa mfano, like miezi kadhaa nyuma, kuna kampuni moja ilikuja ikawa very popular, wanasema kwamba ukiweka hela unabonyeza tu sijui nini zinajigenerate, ukiweka hela zinaongezeka, tunafanya forex. Lakini ukiangalia mfumo wake kiuhalisia, kama wewe ni trader unajua hamna forex hapa. Kwa hiyo ni ile tu kwamba kwa kuwa tayari wana mentality kwamba forex unapatikana hela nyingi, ukija ukiwaambia ukiweka hela utafanya hivyo utapata hela nyingi, wanakuwa excited na wanataka kuweka. Kwa hiyo ya, lakini kiuhalisia hamna sehemu yoyote utaenda uweke hela kwa mwezi upate 30%, 20%, Hakuna.
Oh, yeah. Kwa hiyo ni general, yani kwenye biashara zozote.
Yaani hiyo ni general kwenye biashara zote.
Sasa kuna tofauti gani kati ya forex na cryptocurrency, hizi mambo za Bitcoin?
Kama nilivyosema pale mwanzo ni kwamba kwenye financial market au masoko ya kipesa yako masoko mengi, stocks, cryptos. Kwa hiyo crypto imekuja kuwa moja ya soko popular kutokana na some characteristics kama kuwa na volume kubwa, lakini pia kuwa na watu ambao wanaonekana wamenufaika sana kwenye hizo industry. Tofauti ni kwamba kwenye forex tuna trade hizi real currency, kwamba labda USD tukiongelea labda versus currency fulani, ni currency ambazo zina exist kabisa. Lakini tukija kwenye crypto hizi tunaziita ni digital currency ambazo zimetengenezwa kwa kutumia mfumo wa blockchain. Kwa hiyo hizi sio currency ambazo unaweza ukazipata kabisa kwamba bwana hii ndio Bitcoin au hii ndio Ethereum. Hizi zinakuwa ni digital tu na zinakuwa zina thamani, na nyingine thamani yake inakuwa ikipanda au kushuka kutokana na some factors ikiwemo usability ya hizo crypto husika au supply na demand na factor nyingine nyingi nyingi ambazo kidogo mtu sasa ukienda kusoma ndani unaweza ukazipata zaidi.
Kwa nini Bitcoin pia inaonekana ndio the thing yani? Kwa nini Bitcoin naona kuna kama kuna attention fulani ambayo inapewa, na nilisikia pia matajiri wengi na baadhi ya watu, Jay-Z ni mmoja kati ya watu hao walitajwa kwamba kuna mizigo wanataka kuweka kule, au nadhani labda walishaweka baadhi yao kwenye Bitcoin na nini na nini na nini. Bongo Zozo ni mmoja kati ya watu hapa Bongo, yeye alijideclare na akasema kwamba ana deal na hizi mambo za Bitcoin na nini. Na yenyewe kwa nini imekuwa na hiyo attention?
Hiyo attention inakuwepo kutokana na kwamba kuna potential fulani ambayo ipo. Lakini pia hiyo attention na ukubwa wa potential ambao upo unafanya pia sometimes watu wengine wanaitake hiyo opportunity kuweza kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Lakini kwa watu hapo ambao wote umewataja wanafanya vitu sahihi. Kwa hiyo kuna opportunities nyingi ambazo zipo huko na watu wengi wanapenda kufanya kama means of transaction, wengine wanafanya means of investment, means of trading, kutokana na kwamba kuna uwezo mtu ukiwa na maarifa ukaweza kutengeneza kipato. Kwa wote unaowataja wana maarifa fulani ambao wanawawezesha kuweza kuengage. Lakini pia tukija kwenye upande wa transactions, crypto ni mojawapo ya njia ambayo ina very low transaction cost. Yaani zipo crypto unaweza ukatuma dola 10,000 ukiwa hapo kwenye simu yako na ukakatwa dola 1 tu.
Really?
Real kabisa. Na unaweza ukatuma popote.
Unatumia application, unatumia nini?
Yes, zipo applications na njia tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana unaona zinakuwa very popular, zinakuwa zikikuwa kwa kasi na habari zikifikia watu wengi.
Sasa
Yaani ni kitu ambacho ni teknolojia ambayo naweza nikasema nchi kama za kwetu kutachelewa kuadapt, lakini kama unavyojua teknolojia haikwepeki yani. Yes, kwa hiyo kuna solutions nyingi ambazo these cryptos, blockchain zinaweza kutoa.
So turudi pale kwenye forex. Mtu anaweza kawa anafanya hizi mambo za forex, biashara ya forex akiwa kaajiriwa au labda akiwa na biashara yake, au ni choice yake mwenyewe, yani haina shida?
Of course kama mimi niliacha chuo ili niingie kwenye forex full time. Na pia liko wimbi la vijana wengi na watu wengine wanaofikiria kwamba niache kazi au niache chuo ili niingie kufanya forex full time. Asa kwanza sio kitu ambacho nakirecommend. Wengi wetu tunafanya hayo maamuzi ikiwa hatufahamu ile uhalisia kabisa au hatuna zile skills kabisa za kufanya hayo maamuzi. Kwa hiyo wengi tunawashauri kwamba mtu ukishakuwa skilled, ukishaweza kupata maarifa ambayo yanaweza kufanya ukatrade na ukapata faida, basi unaweza ukafanya vyote. Unaweza ukafanya kazi, unaweza ukafanya shule, ukafanya chuo ukiwa bado una trade. Na pia kitu kingine, pressure ambayo mtu anakuwa nayo kwenye biashara, ukiwa umeshajua kwamba this is the only thing ambayo ninayo, sina biashara nyingine, sina elimu tena kwamba labda chuo, sina kazi, pressure inakuwa ni kubwa. Na pressure inafanya mtu fanye maamuzi mengi sana ambayo sio sahihi. Ila pia wapo watu si tunao kwenye community yetu. Yes, mtu anakuambia mimi ni daktari, mtu anakuambia nafanya kazi ABC, nafanya biashara. Unakuta mtu masaa mawili matatu per day yanamtosha kabisa.
Na watu wengi pia wanakuta wanasemaga, "Ah, natamani nijifunze skills mpya, sio forex tu of course, lakini sina muda." Ila ukichukua simu ya huyo mtu ukaingia kwenye kuangalia vitu ambavyo anavifanya na muda unao consume, unakuta ni muda ambao ya, kwa hiyo unakuta hivyo. Na pia hata si wenyewe, sio kwamba tuna trade forex ndio tunakaa kwenye screen hapo masaa 24.
All the time.
Yes, unakuta mostly tuna spend not more than 4 hours per day. Tunaenda kufanya yes, mishe nyingine.
Time nyingine mnafanya mishe zingine. Sasa kuna tofauti pia kati ya hii forex trading na hizi kampuni za betting, cause na zenyewe pia sasa hivi mambo ya mikeka imekuwa mingi sana na watu wanachapa sana mikeka, na sometimes pia mikeka huwa inachanwa sana. Zikifika siku za game, yani vijana wote mzee ni hapa tu kwenye simu zao na nini. Kama ukienda kwenye pubs hizi, kwenye lounge, kwenye mabaa, yani TV zinajaa. Sometimes watu pia wanaangalia mikeka yao pale inaendaje. Tofauti iko wapi?
Tofauti inaweza kuwepo au isiwepo depending na mtu atakavyofanya. Wapo watu wanafanya forex lakini wanafanya kama betting tu au kama gambling tunasema. Kwa kama mtu hufahamu kitu unachokifanya, automatically tunakuwa tunaita tu hiyo ni gambling, haujui unachokifanya. Kwa hiyo rate ya trading kuwa biashara na trading kuwa gambling, hiyo gap hapo katikati tunaliita skills. Kwa hiyo maarifa mtu utakayokuwa nayo ndio atafanya tujue kwamba unafanya betting au unafanya biashara ya forex. Lakini pia kitu kingine, watu wanafananisha sana betting na forex kutokana na possibility za wewe kupata au kupoteza. Kwa hiyo ukigusa kwenye forex sio biashara rahisi. Na hata tunaambiaga mtu kwamba ukiona hauna uwezo wa kujifunza na kufanya kitu ambacho ni complicated, basi stay away from forex. Ndio maana personally hata sijai kushawishi mtu yoyote kwamba you can trade forex, you can do anything, kama mimi niliweza utaweza. Hakuna, kwa sababu ukiingia Google hapo sasa hivi ukaandika ni asilimia ngapi ya traders wanafanikiwa, utakuta like 10%.
Na kwa nini most wanafeli?
Mostly wanafeli kwa sababu watu wengi wanaamini online ni sehemu ya kupata pesa ya haraka. Hawataki kuwa na what it takes kupata hayo maarifa.
Hamna struggle, hawataki kuwa na struggle.
Yes, what it takes kupata hayo matokeo. Yes. Kwa hiyo kama ikitokea mtu uko tayari kujipa miezi 3, 6, mwaka kupata experience tu, 2 years kupata experience tu.
Take your time. Yani take your time, no rush, usio na haraka.
Yes. Yes.
Kuna mtaji wowote ule ambao inabidi mtu aanze nao?
Hakuna mtaji kwamba huu ni specific mtaji ambao mtu uanze nao. Kwa sababu si kama nilivyokuambia mwanzo tuna deposit kwa our brokers. Wana accept any amount. Lakini ili ufanye biashara kama biashara, baada ya kuwa na maarifa inabidi pia uwe na mtaji. Yes.
Alright. So kuongelea swala la forex in general, hapa Bongo unahisi kumekuwa na mwamko kiasi gani kwa research labda ambayo wewe umeiona umeifanya? Kwa sababu kuna vijana ambao unashirikiana nao au sio bana, eh? Lakini wewe kwa tafiti yako unahisi kuna hiyo awareness, kuna huo mwamko, watu wameelewa haya maswala?
Honestly bado watu wengi hawajaelewa, lakini kutokana na baadhi ya vitu. Cha kwanza of course tunatambua kila kitu kina take time. Na kutokana na sasa hivi ukiangalia hamna ajira, hamna opportunities nyingi mtaani, as time goes utakuja utapata awareness ya hivi vitu vya online. Lakini pia kitu kingine ni kwamba forex Tanzania bado haijawa regulated. Kwa hiyo unakuta kidogo inawia ugumu taasisi na makampuni yanayojihusisha na forex kuja kuwekeza huku Bongo.
Kuna urasmi fulani hauko.
Kuna urasmi fulani haupo, tofauti na nchi za wenzetu kama Kenya na nchi nyingine nyingi.
It is official yani.
Yes. Kwa unakuta kidogo hata watu wengi wanakuwa hawana ile positive perception wanapoletewa swala la forex. Kwa wanashindwa kuwa na mwamko.
Oh yeah. Such a beautiful story guys. Umemsikia hapa Amri kakuelezea safari yake ilivyoanzia mpaka hapa alipofika. You know, it's all about money. Leo nimesema tunaongea masuala ya kutengeneza pesa, sio kila siku napiga story na wasanii tu, watu maarufu and stuff. Utaendelea kufuatilia podcast yetu na utakuwa unakutana na watu tofauti tofauti, na hii ndio flow ambayo tunaenda nayo hapa. Wewe kama kijana, niandikie hapo chini kwenye comment, umeelewa nini kuhusiana na forex? Umemwelewa vizuri Amri? Na kama labda una swali lingine lolote lile unaweza ukauliza, alafu tutabidi tupige tena part 2. Amri yuko na washikaji zake mwanangu, Wanyamwezi nini pale wanafanya yao kama ambavyo umesikia investment walioifanya, lakini kama kijana inawezekana, na kama mtu ambaye una interest na masuala ya biashara mtandaoni online, this is the platform, man. Kwa hiyo jamaa hapa leo nimepiga naye mastori, katuelezea vitu kibao. So Amri, kwa kumalizia, chochote kile ambacho unawaambia vijana, chochote kile ambacho unawaambia labda wadau, na nimesikia hapa pia unazungumzia kwamba forex kama kuna urasmi haiko, labda pengine unaweza ukawa una jambo lolote la kugusia, mamlaka husika zinafuatilia hii podcast, inafuatiliwa na mawaziri na serikali na watu mbalimbali, and you never know, kutokea hapa tunaweza tukabadilisha vitu.
Nikianzia kwenye jambo la kwanza la kushauri vijana na hilo in general ni kwamba anashauri vijana, sishauri mtu aje kwenye forex, lakini kama ukiwa na interest na financial market, sio forex tu, iwe stocks, iwe shares, kutrade commodity, whatever, invest sana kwenye maarifa, maarifa sahihi.
Knowledge is the key.
Yes, usipo invest kwenye maarifa ni ngumu sana kupata matokeo ndani ya muda ambao una expect. Lakini kitu cha pili, kutokana na ukuaji wa teknolojia unakuja na opportunities nyingi, sio forex tu. Kwa hiyo zipo skills nyingine nyingi ambazo kama kijana unatakiwa make sure unakuwa nazo. Yaani sio skills moja, sio mbili, sio tatu. Unaweza ukaenda Google na sehemu yote ukasearch high paying skills currently na ukaanza kujifunza.